Peleka chakula hicho kwa mamake Jemedari. Hakikisha anakula chakula chote.
Kama utakavyo, Malkia.
Kama wakicheza na familia yangu, basi hata mimi nitacheza na familia zao.
The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom.
The Kingdom. I am on my way.
The Kingdom.
Mama. Mama! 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 Oh! Mama! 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 Mama!
Tayari Jemedari amejua kifo cha mama yake.
Basi ni muda wetu kukaa na kuangalia vita kati yao watatu. Huoni inafurahisha? Mama Jemedari kamkabidhi sumu mtabiri. Mtabiri kumkabidhi Malikia mdogo. Malikia mdogo sumu amempa mfalme. Mwisho wa siku aliyekufa ni mtengeneza sumu mwenyewe. Hakika inafurahisha.
Wameanzisha huu mchezo, mimi ndiyo nitaumaliza.
Nini kinafuata, Malkia?
Inategemeana na hatua atakazozichukua.
The Kingdom. The Kingdom.
Mama, mbona kimya?
Tulia.
Mpaka muda huu alibidi awe tayari ameshakufa. Lakini mpaka sasa hakuna dalili zozote zinazohusu msiba. Unahisi mpango wetu utakuwa umeenda kama tulivyopanga?
Malkia, mfalme yuko salama.
Nini?
Muda huu yupo na wazee wa baraza. Hakuna jambo baya lililomtokea.
Haiwezekani.
Mama, inawezekanaje yupo hai? Au mtabiri alikuwa atupime imani?
Unahisi hivyo?
Kama sio hivyo ni nini? Kwa sababu sumu tuliweka kweli kwenye chakula. Na kama alikuwa amekula kile chakula mwenyewe, basi sasa hizi angekuwa na mababu huko kuzimu.
Lakini sio sababu ya mtabiri kutumia hii njia kutupima imani.
Au nini?
Au ameshagundua kuwa chakula kilikuwa na sumu.
Mjomba, sijakuzoea kukuona hivi. Mbona makasiriko? Vipi, kuna shida?
Mama yangu amekufa.
Nini?
Amekutwa amekufa na sumu. Na mwili wake umetupwa kijijini. Nataka kujua ni nani amehusika na hili.
Hiyo haiwezekani.
Alikuja kukuona kabla ya kupotea. Leo amekutwa amekufa kwa sumu hiyo hiyo ambayo unasema alikutengenezea. Inawezekana vipi?
Unadhani mimi nimemuua?
Nataka majibu. Kwa sababu nilivyoenda kwake nimeona mabaki ya sumu aliyoitengeneza. Na leo imegundulika amekufa kwa sumu hiyo hiyo. Kama sio wewe uliohusika ni nani?
Siwezi kumuua ndugu yangu. Ile sumu nilimpa Malkia mdogo.
Unasema nini?
Ilikuwa itumike kwa mfalme na Malkia mdogo. Ndiye aliyekuwa mtu pekee ambaye angeweza kuweka ile sumu kwenye chakula. Na nilimkabidhi sumu yote. Sasa nashangaa hizi habari zinatoka wapi?
Sijali ni nani aliyekuwa na sumu. Nachotaka kusema, ikigundulika kwamba wewe unahusika na hili, sintakusamehe. Nilikubali mipango yako ya kuchukua madaraka kwa sababu ya kulipiza kisasi juu ya mfalme kwa kifo cha baba yangu. Sasa kama umemwangamiza mama yangu, jua umetangaza vita na mimi.
Nimekuja kukushukuru kwa kumtibia babangu.
Bado hajapona. Akikaa sawa ndio nitapokea shukrani yako.
Hata kama, lakini fadhila zako sitozisahau.
Usijali, ila nina ombi moja kwako. Mfalme akikaa sawa, naomba nirudi kwetu.
Jamani, jamani, himaya imewaka moto.
Kuna nini?
Mama mtengeneza sumu amekutwa amekufa chini ya mti na hajajulikana shida ni nini.
Mama, mimi nataka niende kwa mfalme nione nini kinaendelea.
We, usisubutu kutoka hapa. Vipi kama akikushtukia? Maana bado hatujajua kama ameshai sisi ndo wahusika au la.
Siwezi kukaa hivi hivi tu. Mapigo ya moyo wangu yanaenda mbio sana. Sijui hatima yangu ni ipi. Ni bora niende nikajue kinachoendelea. Jemedali.
Umepata wapi ujasiri wa kuja nyumbani kwangu?
Sumu iko wapi?
Sikuelewi.
Jemedari, acha!
Nakuuliza tena, sumu iko wapi?
Kama hutaki kupoteza kichwa chako, basi ondoa mkono wako mchafu.
Nisikilize, haujui sumu imemuua nani, na kwa hili utalipa kwa damu.
Walinzi!
Acha! Mpuuzi wewe!
Mama, mgeni amesema akimaliza kumtibu baba tu basi ataondoka.
Huenda ana familia pia, lazima atakuwa amewakumbuka. Hatuwezi kumnyima uhuru wake. Cha msingi tu amtibu baba yako.
Lakini
Malkia, jemedari amevamia malkia mdogo huku akimuuliza kuhusu sumu. Ugomvi ulikuwa mkubwa sana. Sijui atachukua uamuzi gani.
Huu ndo wakati mzuri niliokuwa nikiusubiria.
Ni wakati gani huo mama?
Wakati wa kuwavua magamba na mabawa yao. Endelea kufanya kazi yako.
Sawa.
The kingdom, the kingdom.
Mwanangu, hii himaya yetu imekuwa ni ya kutisha sana. Hivi ni nani aliyemuua yule mama kisha kwenda kumtupa pale njiani?
Yaani inavyosemekana yule mama ni mtengeneza sumu, na kama ni mtengeneza sumu atakuwa na maadui wengi hapa himayani. Huenda ndo alomfanyia hivyo.
Huenda ikawa hivyo. Lakini kingine kilichonishangaza, kumbe yule ndo mama yake Jemedari.
Hata mimi sikutegemea kama angekuwa mama yake Jemedari, na nimeshtushwa sana na kumwona Jemedari akimlilia na kumtaja jina lake.
Ndio kwanza nimejua leo. Tuondoke, tusije tukasikika na wanaimaya tukimzungumzia Jemedari.
Nasikia Jemedari amemvamia Malkia mdogo.
Na hilo ndio lilonifanya nikuitishe hapa. Leo amemvamia mke wa mfalme. Kesho anaweza akakuvamia mfalme mwenyewe. Mfalme wangu, tumia hichi kigezo kumuondoa madarakani na kumpa adhabu. Mimi naamini mtu wa namna hii hastahili kabisa kuongoza jeshi la himaya. Tupishe na mazungumzo na mfalme. Siku zote tulikuwa tunatafuta nafasi ya kupunguza madaraka yake. Mimi nahisi hii ni nafasi nzuri ya kuitumia. Na kwa hili kosa alilolifanya, itakuwa vigumu machifu kupinga amri yako. Pia mtabiri atakosa sababu ya kuomba jemedari asitolewe madarakani.
Hakika sikukosea kukufanya mama wa himaya yangu. Huu ni muda sasa wa kurudisha mapigo kwao.
Mama, ni nini haswa kinaendelea? Hii sumu alileta mtabiri. Imekuwaje jemedari amekuja hapa?
Hata mimi sielewi. Nahisi mtabiri atakuwa amemtuma jemedari kwa sababu mfalme hajafa.
Hata kama Hii sio sababu ya kukuvunjia wewe heshima. Haukuona alivyokuwa na hasira kali juu yako? Hili swala lazima tukamwambie baba ili ampe adhabu.
Kaa kimya. Na vijakazi wote nimesema wakae kimya. Sihitaji kusikia chochote kilichotokea hapa.
Lakini mama, alichokifanya kwako sio kizuri. Wewe ni malkia wa himaya hii.
Najua. Lakini utaenda kumwambia nini baba yako? Kuwa chanzo cha jemedali kufanya haya ni nini? Maana bado hatujajua kwa nini mfalme hajafa. Halafu unataka tukamshtaki jemedali kuwa amekuja kuuliza habari za sumu? Hebu tumia akili.
Sijapenda lakini mama.
Hata mimi sijapenda. Ila ngoja nikaongee na mtabiri. Huenda yeye anajua chochote kinachoendelea.
Kakaangu, kama nilivyokuambia, huyu mtoto unapaswa umlee na isitokee mtu yoyote kujua kama huyu ni mwanangu. Najua unajua kuwa babake ni mtengeneza sumu, na mimi unajua kuwa ni mtengeneza sumu unayetumika na Wanaimaya. Hivyo Wanaimaya akijua kama huyu ni mwanangu watamuua. Naomba uhakikishe unamlea kama mwanao.
Sawa dada.
Mwanangu, huyu ni mjomba wako, utaishi naye maisha yote, na mimi kama mama yako nitakuwa nyuma yako nikifuatilia kila hatua unayoipiga.
Machoyo. Jemedari, mfalme anakuita.
Unauliza sababu ya hasira zake? Hivi unajua aliyekufa ni nani? Yule ni mama yake mzazi, kwa hiyo anapaswa kuwa na hasira.
Lakini mimi sijui chochote. Na hata aliyefariki mimi simjui. Jana nilipeleka chakula kama kawaida kwa mfalme. Lakini sijui imekuwaje, mfalme yuko hai, mama yake jemedali amefariki.
Mtabiri, jemedari amekamatwa na walinzi wa mfalme kwa kosa la kumpiga malkia mdogo.
Nini?
Mfalme hizi taarifa kazipata wapi? Mimi nilimuonya binti mfalme na vijakazi wote ili jambo libaki kuwa siri.
The Kingdom. The Kingdom.
The